Wa sister. Ah, sasa mimi nimekaa napiga kelele kule, kumbe upo huku hadi watu wa Njegere nao wanakutafuta.
Nilikuwa kuna mtu naongea naye hapa.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nataka utulivu, ndio maana nikaja kusimama hapa niongee naye.
Ah, kweli bwana, masuala ya mitandao yanatakaga utulie sehemu fulani umsikie mtu.
Ndio maana nikaona hapa sasa nikae niongee naye. Sasa nilivyomalizana naye ndio niko nacheza chezea visimu hapa.
Eh, kweli.
Bahati nzuri na wewe umefika.
Ehe.
Sasa iko hivi.
Eh.
Mimi hapa mtaani nimeangalia angalia vijana wa hapa.
Eh.
Bado sijamuona yani ambaye anamtaka mimi.
Hapa mtaani.
Ehe, yani nataka kijana ambaye yuko vipi?
Mm.
Kijana awe shupavu. Yaani nataka anifanyie kazi.
Eh. Mm.
Unajua kunifanyia kazi?
Ah, ni ya kufanyia kazi kweli kweli.
Yaani mimi mwenyewe mpaka nikiangalia hivi. Na yaani najua kama unaishiwa nguvu au unachoka.
Mm.
Unajua hapa kazi imefanyika.
Ah. Ah.
Sio kijana ambaye anakuwa sijui kidogo pumzi imekata. Mara kidogo nimpe energy. Mimi nataka akianza kazi ni kazi moto moto. Chaka mchaka. Mpaka mwenyewe niseme yeye kweli kazi.
Kuoa wale wote umeona wazembe wale. Mm.
Wale unaona wazembe wazembe, yani vijana huko kama hapo nyondo nyondo. Yaani huko nimeona kabisa hawawezi kunifanyia kazi yangu nikaridhika. Hawawezi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikakucheki wewe hapa. Kwamba kama una kijana yoyote huko ambaye unaweza ukamuona yeye ana nguvu au kama wewe mwenyewe uko vizuri, kazi unaifanya unaimudu, haina shida.
Mm. Eh. Eh.
Kuachia uwanja wako.
Ah. Na hiyo si ndo alafu unamlipa. Eh?
Yaani mtu anifanyie kazi vizuri nilizike, awe soko.
Eh.
Alafu nisimlipe, hiyo itakuwa dhambi.
Ah. Eh.
Yaani malipo yapo tena, na akiniridhisha zaidi
Eh.
na nyongeza namba. Hela ipo.
Yaani sasa hapo ujue mpaka ulivyonitafuta, tuseme kama nani malaika wapo wamekukomboa kwamba bwana mtafute mtu fulani, kwa sababu hizi kazi mi ndo mambo yangu mimi. Haya mambo alafu so hapa tu mi nishafanya hizi sehemu nyingi. Mi ujue mpaka nilikuwa nasafiri mikoani.
We.
Kuna watu walikuwa wananiita ndondo mimi.
Kwa kumbe mimi nilikuwa nahangaika, kumbe mtu alafu kabisa anakujua, kumbe mtu upo kabisa.
Yaani ilikuwa jambo la kuongea mapema tu,
Kwa hiyo wewe mpaka mikoani unaenda.
jambo dogo hilo.
Basi kama mpaka mikoani unaenda, basi takuwa wewe vizuri utanifaa.
Mm.
Kwa sababu pia kuna mkoani huko Dodoma huko ndani ndani huko.
Mm. Eh. Eh.
Ah, sio poa kule.
Eh.
Ah, kuna mtu mmoja huyo naye anatafuta vijana wanaochapa kazi vibaya.
Ah, sasa mi eh. Eh.
Ah, atakuunganishia. Yaani kama na mikono naenda. Ah.
Basi itapendeza hiyo. Mi yani ujue hii situation ndio ile mtu unakuwa unatajirika huku unasikia raha. Yaani umeona kazi unafanya raha, afu huku unapata hela.
Kazi?
Ndo kitu ambacho nafanya mimi. Mara ya mwisho mi nimeitwa Zanzibar. Umeona bwana, mtoto wa chifu ndo alikuwa amenikodi mimi.
Yaani mimi umenichanganya.
Na hiyo yeye alikuwa anataka kwa sababu gani? Ujue yule alikuwa anataka kumuoa yeye si hamtaki. Muona wako alikuwa anataka figisu fulani hivi ionekane mchezo kama atufumanie yule si atamwacha. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kufanya penzi la kufumaniwa. Hiyo mara ya mwisho hiyo 2000. Naenda zangu wapi? Zanzibar. Mimi nishakodiwa nimeenda hadi Katavi. Katavi kule. Kule nako nasikia kuna watu wana ukimwi balaa, lakini mimi nimeenda kule na nimetoka salama. Mtu kabisa anakuambia bwana wewe mimi usinilipe hela yoyote, mimi wewe nimekutunuku. Muona bwana, kwa ajili ya kazi. Na mimi sijaenda hospitali. Mimi sijaenda hospitali kabisa. Mimi polini nimekatwa na panga. Safi. Kwa hiyo mimi maumivu yote nayajua, najua jinsi ya kuendo situation. Na wewe sister, umeona mpaka imetokea unafanya hili jambo, unataka utoe na hela. Kwangu mimi sitaki hela yoyote. Mimi wewe nitakuwa na wewe, ukitaka hata tuoane tufanye, kwa sababu wewe si upo mwenyewe. Tuoane tufanye tuzae, umeona kwa jinsi sisi tulivyo tunaendana. Mimi kazi naipiga kweli kweli. Umeona? Alafu sasa hizo hela tunajua tunafanya maendeleo gani mengine, ila mimi si ndo nakuwa kama baba mjengo.
Mimi hapa
Ila kuna watu hawakawi kusema mimi nalelewa. Akati wewe hili jambo umelitaka mwenyewe. Umeona?
je, yaani hapa mimi na wewe naona kama kuna lugha gonga na zimeingilia.
Wewe utalizika. Labda mimi tu labda unaona kama siwezi kujielezea. Wewe utalizika. Ukitaka twende ndani.
Mimi sijatafuta mtu wa hivyo. Natafuta kijana anilimie shamba langu.
Sasa mimi mzee na
Yaani kijana akanilimie shamba. Sio kijana wa mambo hayo. Yaani kijana ndio maana nikwambia nataka kijana ambaye shupavu anifanyie kazi haswa haswa. Yaani anilimie shamba langu. Unajua nataka nilime mpunga na mahindi. Kwa ndo hao vijana natafuta.
Au ndo unatumia nanili maneno ya shamba shambani, unaona shamba hilo.
Kwa hiyo lakini wao wamesema hapa hamna tafsida. Hapa nakwambia shamba la mahindi na shamba la mpunga.
Aya, ni kumbe upo serious na kilimo.
Unajua ndio uwekezaji nataka niende nijitupe kwenye kilimo huko. Kuna hela kule, ukiangalia sasa hivi vitu vimepanda bei, mahindi, mpunga, yaani kwa hiyo nikijikomboa kule, sio kidogo mimi siwezi kuniita Freemason. Navyohangaika kwa bembeleza hapa mkanilimia, baadaye mnaniita mimi Freemason. Chapa kazi. Kwa hiyo inakuwaje? Lini tunaanza kazi?
Sema vijana wapo, kazi hizo ngumu hizo, vijana wapo. Ngoja nitatafuta, wapo.
Lakini wewe umeniambia unaweza.
Vijana wapo, kazi ngumu ngumu hizo za kufaisha mwili. Vijana wapo, nitakutafutia madam. Nitakutafutia. Wapo vijana wengi walokoma mikono.